Unashika shift fanya inanyooka. Kwa hiyo sasa baada ya kunyooka kama hivyo, kwa hiyo fanya inaendelea kazi yako vile vile. Sasa ndio inakuwa vizuri kufanya vitu kama hivi. Sasa baada ya hapo sasa ushafanya kama hivyo. Baada ya kufanya sasa kama hivi, ushazinyoosha tayari hizi grid element zako tayari zote. Ushazifuata, ushaziweka tayari kwa mstari nini wa kunyooka kwenda hivi kote, ushaziweka tayari. Unaona zote ushaziweka. Baada ya hapo sasa inakuja tena nyingine grid element na zikliki tena, unakuja kwa nini hapa, unakuja una click. Tambua mara ya kwanza nilikwambia kuna hapa, kuna style hapa zipo aina nyingi. Unaona kuna alfabeti ambazo unaona zipo nyingi, kuna kubwa, kuna ndogo, kuna small, unaona zipo. Sasa na vile vile na hapa kuna nambari, kuna 1, 2, 3 mpaka mbele hapo hata 100 zinafika. Wewe tu unakuta wako zipo ngapi, endeleza mbele. Kuna hapa unaona namba za Kirumi hizi zipo. Sasa kama sasa mara mwanzo wewe kama nilivyofanya nimeweka ABC, unaona inawezekana sasa ukapenda, unaona nyingine zake uziweke herufi ndogo ABC, lakini zile nini ndogo ukaziweka. Lakini napenda nini niwekage, niweke hii namba 1 mpaka zinapoendelea mbele. Hasa baada ya mara ya mwanzo suliweka kwa wima hivi zikasimama hivi. Baada sasa hivi sasa unabadilisha nambari kama hizi ushaziweka ABC, sasa inabidi sasa ubadilishe, kama uwezekana sasa ukaweka namba ya Kirumi au kuweka nambari zile za namba 1, namba 2, namba 3 mpaka endelea mbele. Au ni sometimes zingine unaweza kuziweka herufi nani alfabeti zile ndogo zile. Unaona? Sasa kama mara moja ushaziweka za kusimama hivi, basi hivi sasa inafuata nini? Kulala, unazilaza, unazivuta na una click hapo kwenye hii angle hii. Unazivuta, baadaye shika shift, unafanya nini? Unazilaza. Unaona inakuja moja. Unaona? Inakuwa tena haina haja tena nini ya kuseti tena. Kama mara moja seti tena vile vile ushaseti. Kwa hiyo sasa kinachobadilika tu pale kwenye kuseti tena mara ya pili ni nini? Ni hichi tu kwenye kubadilisha hizi nambari. Kama umeweka namba 1 basi utaweka namba 1. Na vile vile na hapa kama utapoweka kama kuweke kama hivi juu nimeweka juu kuanzia juu, basi hakikisha fanya nini? Uweke vile vile juu uziweke. Kama utabidi uweke chini, bidi fanya uweke vile vile chini. Usije kuchanganya madawa kuja mara moja sasa ikae hivi. Baada ya kuja tena ikae kwa chini. Inatakiwa ikae hivi hivi juu. Unaona? Unaweka, baadaye unavuta, unaangalia kinyooke hizi maduara yako. Baada ya hapo inafuata nini? Nyingine unaangalia mstari wake upo wapi, unavuta ukuta wako, una click. Baada ya kukliki unaangalia mpaka hapo na click tena, unakuja sasa nyingine una click. Baada ya hapo sasa unakuja na hapo utafanya una click. Unaona? Baada ya kumaliza kukliki una escape sasa hapo. Kwa kuwa sasa bado ukuta hujamalizika. Malizia na kuta hii hapa. Nashika shift ili mradi fanye inyoke. Nagonga hapo namba 8. Unaona? Haya sasa. Baada ya hapo sasa, baada ya kumaliza hapo sasa, unaona, baada ya kumaliza hapo unazinyoosha sasa hizi. Hizi zilikuwa fupi. Una click hapa ziwe refu, una click isogee.
Click hapa ziwe nini? Ziwe refu, ziko refu, baadaye unavuta engo ya mwanzo kabisa. Baadaye unaacha nini? Kuja kuweka hapa. Futa nyingine na click hapa. Ona. Unashika shift. Unaiacha hapo. Nafuata namba 6. Ipo hapo, naangalia ilipo. Unaona? Unaivuta, unashika shift, unaangalia ilipo, naacha hapo na click. Unaona namba 5 na vile vile na click, unavuta. Unaona, unaiachia hapo ilipo. Namba 4 na escape, namba 4 nashika. Unaona? Msikilizaji wangu, na vile vile tuendelee, kama ni mara yako ya mwanzo basi usiache kusubscribe na pamoja na kulike na kucomment. Hii video yetu na kwa natoa kila wiki na kila siku, tunatoa kila wiki. Tunazitoa. Unaona? Kila wiki video lazima tufanye, tuzitoe. Kwa hiyo sasa tunaendelea. Namba 2 tunachukua nayo, tuna kliki, tunaleta mpaka hapo, tunaiangalia, tunaiacha. Namba 1 tuna click nayo, tunachukua, tunaleta mbele hapa, tunaiacha. Unaona? Kwa sasa hivi ndio nafanya inavyotakiwa kufanywa. Unaona? Baada ya hapo sasa ya kumaliza kote hapo kuchora, unaona, au kuweka hizi grid element zetu hizi kuziweka zote. Unaona? Kinakuja kitu kingine, kinatakiwa hizi grid element zikae kati kati, ikae kati kati hizi. Na kati kati ya ukuta, katikati hizo zinakaa vipi? Tutaona. Ukuta wetu tulisema mara mwanzo una nini? Ina 150 ule upana wake ule. Unaona? 150. Unaona? Ndio hizi zinakuwa tofali nini? Za kusimamisha. Nyumba nyingi sana za kusimamisha tofali zake zinakuwa 150, za kulaza zinakuwa 200. Unaona thickness yako upana wake ukilaza inakuwa 200. Ukisimamisha inakuwa nini? 150. Unaona? Sasa basi, sasa sisi hapa kama 150 ina maana 150 ukigawa kwa 2 inakuwa ngapi? 75 75, si ndivyo? Kama inakuwa 75 75, unaona? Kama inakuwa 75 75, 75 75, hii ndio inakuwa ni center yetu. Unaona? Sasa center yetu ndio inakuwa nini? Ikae katikati hizi grid element. Hatuwezi kuchukua hii moja moja, tuseme tu click naona grid element au tuseme control D. Control D afu tuchukue tena hii tuweke ngapi? 75. Unaona? Afu tuweke inakaa center sawa, lakini inakuwa muda mwingi tunatumia. Unaona? Japokuwa imekaa center, unaona? Lakini sasa kwa muda mwingi tunatumia. Unaona, tuta undo control D. Na maanisha narejea tena hii kuielekeza vizuri. Ukuta wetu, upana wa ukuta huu, unaona inakuwa 150 upana wake. Unaona 150 kwa nyumba za chini. 150 nyumba zinazokaa za Uswahilini inakuwa hivyo. Tukisema tunajenga, tunachora ghorofa, ina maana inakuwa nini? 200 upana wake ukuta. Unaona? Kama inakuwa 200, unaona kama inakuwa 200 sasa. Kama inakuwa 200, unaona tunagawa mara mbili inakuwa 100. Unaona? Sasa 100 hiyo 100 ina katikati kwa huku 100 huku 100. Unaona? Kwa hiyo hizi grid element inakuwa katikati. Tukisema inakuwa 150 upana wetu wa tofali 150, kwa maana 75 huku 75, grid element inakuwa katikati. Acha tuone inakuwa vipi katikati. Acha tuone. Acha vipi tuone jue kukamata zote hizi grid element kwa upande kama huu hapa. Tunafanya vipi? Unaona? Na vipi tunafanya?
Na vipi tuone tunaweka vipi grid element. Unaona? Haya, na escape me. Sasa basi tunaziclick, unaona hapa pembeni sawa, pana pashika pana pa click, baadaye na pavuta. Wakati huo ukisha, yani unapatouch tu, una click tu, right click pap mara moja, alafu unaachia. Baadaye hii mouse yako unaivuta tu, unaslidisha pap, baadaye una click hapa tena, itakuwa zishakamatana. Baada ya hapo zishakamatana, unasema control D, unaona, unapatouch tena pap pap. Ukishapatouch hapa, unapa click right click, patakuwa simba kama hivi, inakuja zote kwa upande huu mmoja nakuwa. Baada hapo huku naenda, huku naenda. Unaona? Kwa sisi sasa hizi grid element zetu zinabidi zikae kati kati. Na ndio maana nikakwambia usije kuchanganya nini madawa, kwa sababu usije kuweka grid element zako moja umeziwekea upande huu kushoto, na maana namba A B B yako waja tena kuweka grid element nini kiundane kihuku, na maana patakuja kukuchanganya. Unaona? Sio, nifahamu hapo msikilizaji wangu, na maanisha nimekutilia mkazo mara mwanzo, usije kuseti mara mwanzo eti grid element zako. Kama unaweka ndani, basi weka ndani zote zikae ndani, ili mradi ukija kuzikamata baadaye zote kwa pamoja uhamishie kinje hizi, ili mradi grid yako element zikae katikati. Tuone ninachomaanisha mimi. Baada ya kuziclick zote kwa pamoja, tukasema center yetu ya hizi grid element ibidi zikae inakuwa sawa sana na tofali. Tofali ikiwa 150 unagawa mara kwa mbili inakuwa ngapi? Inakuwa 75. 75 hiyo ina maana hizi grid element ibidi ndio zikae katikati 75. Kwa sasa ina maana sasa, na ndio maana nikamwambia nini? Iweka kushoto grid element ya mwanzo iweke kushoto, ili mradi zingine zilizofuata ziendelee hivyo hivyo kushoto, kwa zikae kushoto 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 kushoto. Unaona? Kama grid ya pili ya mwanzo kabisa unataka umeweka kulia, basi zingine zifuate nini? Iwe kulia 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 kulia, zote iwe kulia kulia, ili mradi baadaye zisije kukuchanganya. Mimi grid yangu ya mwanzo nimeweka kushoto. Unaona? Na zingine zote kaziweka kushoto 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 kushoto, ili mradi baadaye nije kuzikamata kwa pamoja, nizihamishe tu pap kwa haraka bila kuangalia hii kikae kushoto na kwa vipi, kwa kulia na kwa vipi. Nitakuonyesha jinsi gani ya kufanya. Ikiwa kushoto unapata challenge gani, ikikaa kulia, yani ukichanganya changanya moja nyingine ikakaa kulia, nyingine ikakaa kushoto, nyingine ikakaa kulia kushoto, unapata challenge gani? Na kuziweka kwa pamoja zote kwa pamoja, kuseti kwa pamoja, zikae kushoto, basi ikae kushoto zote kwa pamoja, unapata urahisi kiasi gani? Mimi naweka kushoto, ona urahisi wangu utakaotumia. Ningekuchanganya kwa mara kushoto, ningeweka mara kulia kwa upande ule ule, ingepanda ingenipa shida baada ya kuseti kwa kuzikamata kwa pamoja. Lakini mimi zeka zangu zote kwa pamoja kushoto, basi maana inanipa urahisi hata kuzikamata kwa pamoja na kuziseti kwa pamoja. Nishazikamata tayari hapa. Tayari kaziweka, nazamisha sasa, ziweka kulia. Mara moja ilikuwa kushoto huko. Sasa hapa naona hii ndio center yangu hii kushoto hapa ishakaa tayari. Sasa mimi nataka nipeleke kulia, lakini kulia hiyo itabidi zikae katikati. Ndio nimegawa tofali langu la 150, 150 kugawa kwa mbili inakuwa 175, 75, inakuwa 75, 75 yangu hiyo mimi nifanye. Itabidi niandike hapa 75. Unaona? 75. Naweka center. Sheka center, maana tofali langu mimi naona zile grid zangu element zinakaa katikati hizi. Katikati, katikati zote zinakuwa katikati. Sina haja tena kukamata na moja moja kuanzia kwa 75 75, sina haja. Kuziweka kwa moja moja. Naziclick zote kwa pamoja upande wa chini, naanza kama nimeziweka kulia basi nitaziweka peleka baadaye kuzikamata kwa pamoja nitazipeleka kushoto. Na kama nimezianzisha kushoto kuzikamata zote kwa pamoja ili mradi zikae center, nitaziweka kuchukua kushoto kuzipeleka kulia, lakini kulia kwake zinakuwa katikati kama nafanya mimi. Kama hujanifahamu, nifahamu nyingine hii hapa nafanya ya pili sasa. Upande wa pili. Kumbuka ushaseti huko pamoja na zote kule kule na huko juu vile vile fanya zisetika kwa pamoja sababu zote line moja. Kwa mfano za nyingine hii hapa na click hapa chini na right click, baada hapo naziweka zote zikamatike.
Ona sasa, unaona hii kama hizi, ona sisi zileka juu hizi grid element imeanzia juu, sasa zinaanzia hapa, imeanzia juu. Kwa hiyo zingine zake zote imeziwekea juu, zianzie juu, zianzie juu, zote ziseti juu juu, sikuchanganya mara hii ikaja kukaa hapa, hii nyingine ikaja kukaa mwanzo hivi, sikuzichanganya. Kwa hiyo bidi na yeye sasa kufanya mazoezi, uzifanye, uzioneshe, unaona, ili mradi zisikupe shida. Baada hapo sasa mimi kufanya hivyo, nishazi click zote kwa pamoja hizi grid element, nitazihamisha, sema control D, yani nizikopi bila kubaki, unaona, nitazichukua, naona, nisema control D. Baada hapo nita click tena, nitazihamisha hapa. Nitazihamisha vipi? Unavyozihamisha sasa, click tayari. Kumbuka center ndio vile vile 75 iwepo. 75 yangu naandika 75, hatimaye nini nayo inakuja kukaa kati kati. Unaona hivyo kaa ukuta inakuwa kati kati, kuona hii ndio center yetu 75, inakuwa tofali yetu inakaa hapa. Na grid element inakaa hapo 75. Kwa mfano kama hapa zinaona zimekamatana hizi, kama unataka zikamatane labda kwa mfano, hazionyeshi kama zimekamatana sana kwa zoom, lakini zinakaa kama hivi, unaona? Kwa mfano kama hivi, mimi sitaki zikamatane sana hivi, na click hapa na click hapa juu hapa hapa, nazihamisha, naona paste hapo. Sasa ndio tu hapa inapindika hii, unaona? Inapindika na kidogo, naachia mwanya ikae, na kwa vile inatulia. Sisi tumefahamiana jinsi ya kuseti grid element hapo. Baada ya kuwa hapo tayari kwa sasa, ina maana hapa namalizia nini huku kwangu mimi. Kumbuka tushaseti nini ground yetu tayari tushaiweka. Namalizia nini kuiweka hii nini canopy yangu ya nyuma hii, namalizia kuiweka. Sasa baada ya hapo sasa nitachukua kolamu yangu mia pamoja, aidha nitaweza kuchukua hapa nikaipaste nikaicopy tu hapa hapa, nikachukua moja. Kama sitaki tena kuja tena huku kuseti tena upya na tena upya tena kuseti, kwa mfano object, lazima zile column zangu za object kabisa. Sasa nije tena huku object, ona ni set, niangalie object na click, sio je tena huku object, ona hii tena object ni tena nianza nini kuna kuseti. Inawezekana kama hivyo, unaona mara mwisho, lakini nilishika object ni zile ni column, unaona mara mwisho kuseti zile object ni set vile zile ni column, lakini bado vile vile zile settings zake bado zipo. Inawezekana nikazifanya nikaziweka tu okay, nikaziweka baadaye nini kuziseti, kazi ya kuja kuzipaste tu hapo, kazi ya kuzihamishia. Lakini sasa sometime inakuja umesha seti column ya mwanzo, lakini sasa ukaona shida tena kuseti tena upya column nyingine. Kwa mfano sasa nimeshashika huku kwenye hii object hii, chini nikuja mara mwisho ni set column, mara mwisho sasa kuja kuseti nini bedroom, eti sorry, kitanda bedroom au sio? Ona nja kuseti bed, ona nja kuseti bed, ona bed layout, unaona nja kukamata hivi. Sasa hizi zina settings zake, lakini sasa wakati huo mimi kuseti kama hivi nilishika hivi, lakini ikaja kuseti tena, nataka seti nini kitanda, ndio seti nini column. Sasa nikata naona tena shida ya kufanyaje, ya tena huku kuseti tena column, kuseti tena column, unaona wakati column hiyo ina maana kuja tena kuseti tena hivi column, inabidi tena nini wacha tena settings zake upya, useti upana column iwe ngapi, 400, 200 labda kwa mfano iweke 200, unaona. Sasa bila tena uko na pambaliza tena muda shida kwa tena upya tena kuseti tena column. Sasa ukataka, unaona, ukataka hizi column zilizokuwa nazo wewe mara moja seti tayari uzikopi. Unazikopi vipi? Ina maana.